Kupenda kuna raha yake mjini.
Naam, kabisa.
Upo na utatafuta kulaumu kama moyo, macho au kitu gani?
Au mlaumu mtu kwa kukuvurugia penzi lako, ama umlaumu faza, ama umlaumu Asha, utajua wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Ili mradi tu mi mahaba yanakuwa nyanga nyanga, alafu penzi linakuwa shata shata mafuta kweli kweli.
Mhm. Yaani katika kitu ambacho mimi sikati tamaa.
Barabara kabisa.
Naam.
Unajua mimi kila changamoto ambazo mimi napitia, basi ndo nazidi kuwa imara.
Mm. Mm.
Ukinipiga tukio mimi ndo nazidi kupenda.
Mm. Okay, wewe huyo.
Haijalishi kama nitakupenda wewe au nitampenda mwingine, lakini kupenda siachi.
Nakupenda wewe paka huyo.
Hatari kweli kweli.
Sawa, tumeanza vizuri kabisa, ikiwa tayari dakika 17 4 za asubuhi ndani ya Chapuo. Kama ilivyo kawaida kabisa, ni mtu tatu kama milioni tatu.
Mm.
Tupo kwa ajili yako Jumatatu nzuri iliyopendeza tarehe 26 ya mwezi wa kwanza 2026.
Umeona eh? Mhm.
Kama utakuwa ujisikii vizuri, si tukwambie pole wewe ambao unatutazama kwa sasa, lakini wewe ambao unatusikiliza pia kabisa,
Mwambie vidonge vipo.
Mhm.
tutawapa dozi leo kama
Wale ambao
Utachagua.
kawaida.
hawajisikii vizuri Jumatatu wameamka anaumwa.
Mm.
Basi ni muda ambao kupata dozi.
Hii ni umeona?
Kutwa mara tatu.
Hii ni Blue Monday na inakuwa Blue Monday ya kibabe zaidi.
Mm.
Yusra Muhammad Golden Voice ndo mimi hapa kama kawaida.
Mm.
Hivi ndo wewe? Yani wewe mama nilikuwa nakusikia tu.
Ndo mimi. Ndo mimi bwana, unaweza kuniita Golden Voice.
Eh?
Nimerejea kama kawaida, lakini tupo hapa na
Mm. Mwenye sauti yake mjini. Umeona eh? Mi naitwa Asha Hamadi, mtoto halali wa Hamadi Salehe, mjukuu wa Saleh bin Daudi, Muhindi wa Kusini Unguja, mama mipango mwenye mipango yangu mjini.
Aka wacha. Kuchkuchotai.
Ukikosa kujipanga shoga yangu, njoo sogea, nitakupanga tu, haijalishi unakujaje.
Tuwakaribishe kwenye Chapuo watu.
Aha.
Tukukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika chapuo ya Jumatatu, ni Blue Monday tunaweza kusema hivyo, ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia majira ya saa 4 kamili hadi saa 6, ndipo ambapo tunachukua kila kitu na tunaondoka zetu. Tunasema tunazima zote, tunawasha ZBC TV na radio tu.
Tunazima zote iwe kijani blue.
Mikasa Uswahilini kama kawa kama dawa utaipata. Ipikali hali kadhalika tutakuja kuwashindanisha hapa. Leo ni Jumatatu lakini wenye birthday zao mjini tutawapongeza.
Tutawaambia happy birthday to you.
Na keki tutakata kwa pamoja.
Now.
Mialiko jamani tunaipokea. Na maisha yote unaambiwa ukialikwa alikika, na sisi tunaalikika vizuri.
Na ukihitajika wanasema utaitwa. Ukiwa hujaitwa jua kwamba huhitajiki.
Kama hujaitwa tulia kwenye safu yako mjini, shoga yangu.
Wala usijipaparishe roho kabisa. Ukihitajika mbona watakuita tu.
Kama safu yako mbele tulia huko huko, ya nyuma hayakuhusu.
Kabisa yani.
Lakini kama upo nyuma tulia huko huko, ya mbele hayakuhusu, shoga yangu.
Ndio.
Lakini tutakuja kupika hapa baada ya yote, mwisho wa siku kula ndo muhimu. Mwili haujengwi kwa matofali bwana.
Aka.
Upo shoga yangu.
Nipo sana tu.
Lakini ni jana naweza nikasema kwamba ni kuna taarifa ya haya mabasi ambayo kila ukiona status ya mtu sasa hivi ni mabasi.
Ndio habari ya mjini. Mabasi ndio habari ya mjini.
Na kwa taarifa fupi ni kwamba ni mabasi 10 ambayo yameshushwa jana umeme na ambayo yanatarajiwa kuanza mwishoni wa mwezi wa huu hapa ambao mwanzoni mwa mwezi kabisa.
Mpaka sasa hivi wa pili au mwanzoni mwa mwezi wa tatu. Mwishoni mwa mwezi wa pili au mwanzoni mwa mwezi wa tatu.
Lakini unaambiwa vitu vizuri tayari. Ni mwaka 2026, mambo mapya. Rais wetu tunamwaminia kwa sana tu, na vitu vyetu vizuri ambavyo anatuletea sisi kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wananchi. Kikubwa ni kwamba tuyatunze miundombinu ambayo tunaletewa na tuilinde, kwa sababu sisi binadamu bwana, sisi Waswahili lazima tupitishe uswahili wetu.
Kabisa.
Lakini kwa taarifa fupi ni kwamba kuna mabasi yanatarajiwa kufika ni mabasi 100 na kila basi litachukua abiria 65.
Tuseme mambo lelelele.
Yameanza 10, mengine yatafuata bwana. Si ndio unajua tena mambo mazuri.
Mwanzo wa kingi naanza 2.
Vipi? Naona leo
Tanzania
Naam.
Father shikamo.
Marhaba.
yangu.
Safi sana.
Hatari kweli kweli, umependeza.
Naam, naam mwanangu.
Faza akapendeza kweli kweli leo bwana.
Hujawahi kuniona hivi.
Yaani kanitilia kitu ambacho wakati huo nasoma, walimu wale walikuwa wanatutesa sana wale.
Mm. Eh.
Lakini ila kwa faida yetu.
Mkuruma. Mkuruma.
Walimu wa Nkrumah kwa faida yetu, lakini wakija wale nakwambia, si ndo unajua tena field.
Eh. Mm.
Lakini leo Faza akapendeza.
Asante, nashukuru.
Tuseme ukweli.
Tanzania itaendelea kuwa ni nchi yangu kabisa, kama ambavyo Faza ametuwakilisha vyema na vazi lake. Nimependa cha juu.
Umependa?
Cha juu. Cha juu.
Ngoja nimuone vizuri hicho kilichopendwa. Na mimi nikiangalie nilaumu macho yangu au vipi?
Da Yusra bwana.
Nimependa kabisa.
Bwana, awali yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hii siku ya leo, na siku zote huwa tunazungumza hapa kwamba mwanadamu ukilala ukiamka, basi ujue kwamba kila siku zinaendelea, kuna siku watu wanaondoka.
Kabisa. Mm. Ndio.
Mimi kwa dhati sana nimpe pole dada yetu Hadija Hassan Vuai kwa kuondokewa na mama yake kipenzi na wanachapuo, na tunawaambia wale wanachapuo, dada yetu Hadija amefiliwa na mama yake mzazi kabisa.
Khadija. Okay. Kwa niaba ya wanachapuo pia. Mm.
Kwa hiyo kumisi kwake hapa kutomuona ni jambo kubwa ambalo tumwambie tu kwamba kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Leo kwake, kesho kwetu, ni safari ya watu sote.
Ndio. Wote kabisa.
Umenifahamu? Kikubwa zaidi, ukilala ukiamka, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sisi tuko naye pamoja na familia zake, lakini pia shirika la utangazaji ZBC pia na tuko naye
Kabisa.
Kabisa.
pamoja.
Na wale ambao hawajabahatika jana kwenda mazikoni, basi leo ni hitma kama ilivyo kawaida saa 10 pale pale kwa Nyarugusu.
Nyarugusu.
Na hapapotezi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo umekosa kule utakwenda huku, muhimu dua inafika tu.
Hapapotezi kabisa.
Muhimu sana.
Wale wadau wa chapuo ambao wenye namba za dada yetu, si vibaya ukaweza kumcheki mkazungumza mawili matatu.
Mm. Mm.
Bana, safi sana kama kawaida. Mimi naitwa Muharram Mohamed, ukipenda kuniita DJ Faza, baba ma DJ Zanzibar nzima. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kimaji mjini bila mtu.
Naam.
Tupo kwenye chapuo Jumatatu iliyokuwa imejaa bashasha nyingi, na nimefurahi sana kumuona dadangu Yusra Mohamed.
Mhm. Asante.
Kitambo
Nami pia nimefurahi sana kwa sababu ni
Mm.
kitambo.
kitambo sana.
Mama karibu.
Hata. Ah?
Karibu kwenye chapuo.
Unanionaje sasa?
Nakuona hivyo hivyo.
Chapuo.
Hatari, Anamuona hivyo hivyo.
Mimi nimemaliza.
Sawa, hizo ni mbwembwe za Faza jamani. Kwa ambaye hamjui Faza, basi huyo ndo Faza. Anza kumuita DJ Faza, DJ wa ma DJ, baba Faza.
Baba wa madj mjini.
Dasha, mimi nikwambie, mimi na yeye sio wageni.
Eh.
Tumeanza kutangaza kipindi cha tarabu toka mwaka 2016 mpaka leo miaka imeenda.
Mm. Mhm. Mingi sana kabisa.
Kwa hiyo mkongwe huyo.
Mie, Fadha unaniambia mie?
Unamjua
Mwambie tumetokea wapi?
Sawa, tumesikiliza vingi na tumeona vingi kweli kweli ambavyo tumeweza kuzungumza kwa pamoja sisi pamoja na wewe ambao unatusikiliza na kututazama kwa sasa ndani ya ZBC, mashirika la utangazaji Zanzibar ZBC iko hivyo. Profesa MK ndio ambaye tumeanza naye wimbo Silaumu Macho Yangu.
Ni
Wimbo umeshawahi kuimbwa zamani eh? Yeye ameufanyia tuseme recover, si ndio ameurejea.
Kabisa. Amekopi, mikopi.
Wahindi wanaita remake, lakini sisi tutasema kwamba amekopi.
Ndio.
Wahindi remeka, Wachina wanaita chingoncha.
Hindi remake. Wazungu wanaita rewind, wanasema rewind, iko hivyo.
Hatari.
Silaumu Macho Yangu ndio wimbo ambao tumeanza nao, lakini tumejitambulisha vya kutosha kabisa, na yote kwa yote kama ambavyo tulivyozungumza kwamba baada ya kuweza kujitambulisha kuna vingi ambavyo tumekuandalia mikasa Uswahilini kama ilivyo kawaida.
Ndio inafuata.
Kuna kitu ambacho leo tutakuja kukijadili kweli kweli, kitu moto moto, yaani utake usitake lazima.
Na tunasema kila siku sisi tunajipya. Kila siku sisi tunajipya.
Na leo bwana, kisu kitagonga mfupa kwa sababu hatujaja kinyonge.
Kabisa.
Wanawake wamekuwa wakisulubika sana. Kumekuwa kuna hila nyingi tu kwa baadhi ya mawakwe.
Ndio.
Ndugu wa mume umekuwa na hila kweli kweli, lakini baadhi yao wana hila, lakini kwenye hiyo baadhi, kwenye 10 basi umpate yani mume, ndugu wa mume ambaye hana hila, labda niseme tu mmoja katika 10, takriban wengi kabisa, lakini wengi sana ndugu wa mume umekuwa na hila kweli kweli.
Baadhi yao. Kabisa. Wanasema 10 kwa mmoja. Ndio.
Sasa leo tutakuja kuwachachambua kwenye mikasa Uswahilini.
Kabisa. Uswahilini.
Nini ambacho kipo, usikose kuwa nasi, endelea kutusikiliza, lakini endelea pia kututazama ndani ya Chapuo. Tutakuchapua chapua, tutakuchapuza chapuza vizuri kabisa kabisa kabisa, yani.
Kama lilivyo jina lake bwana we. Hatulali doro sisi. Hatuna mbambamba.
Sawa, lakini tusimchoshe sana yule ambaye anatusikiliza na kututazama. Ni kwamba leo kwenye
Mikasa Uswahilini.
Mkasa Uswahilini leo Faza, tusikitike kwanza.
Acha na mimi nisikitike. Inawezekana kinachozungumzwa na mimi labda nimekifanya au nilifanyiwa. Inawezekana bwana. Kwa hiyo ngoja na mimi nisikitike kama vile Yusra alivyosema.
Sasa ngoja tuanze moja kwa moja kwenye mada.
Hatari.
Kuna baadhi ya mawakwe wamekuwa na hila.
Ndio.
Faza, we umeoa, lakini licha ya kuoa una ndugu, lakini vile vile mama ambaye amezaa, kwamba wewe ndo unamuita mama mzazi, mimi kwangu atakuwa ni mkwe, amekuwa ni mtu ambaye ana watoto wengi. Faza, uko peke yako kwenye ukoo, kuna dada zako, kuna ndugu zako, kuna kaka zako, pengine kuna hata ndugu yeye mwenyewe huyo mama ana ndugu zake, kwa maana wewe itakuwa mama zako wadogo, wajomba, iko hivyo.
Ndio.
Ndio.
Tunashukuru alhamdulillah, mama amekuza mwanawe kijana vizuri alhamdulillah, mpaka mwisho wa siku labda mtoto amejipata na wa kiume, akampa mke, kwa maana kusema kwamba sasa hivi mwanangu amekuwa kidume
Wa kiume wa kike? Akampa mke.
Amekuwa.
na amejipata kweli kweli, umeona eh? Sasa basi inafika wakati kwamba si shida kwamba mimi nimeoa nishakaa pengine mwaka mmoja, ushaniangalia angalia, pengine ndoa yangu ushaitazama tazama ilivyo, si vibaya mama kuja kwangu kutembea, lakini jua tu kwamba ambapo unapokuja yule ambao unakuja wewe si mwanao, ni mkweo.
Ndio.
Huku ukiangalia kwamba wewe una watoto wengi, wanawake washaolewa, wanaume washaoa, lakini vile vile wanajipata, wana kazi zao.
Kabisa.
Mke wangu mimi pengine, mke wako wewe pengine hana kazi, ni mama nyumbani, sawa, lakini kuna mwingine ambaye ana kazi pia. Wewe kama wewe tena mko unajitutumua, mwanangu, unampigia simu mtoto wa kiume, mwanangu, manake mimi nataka nije kwako, nije nijisikilizie, nataka
Sio vibaya.
Sio vibaya.
nije nijisikilizie, manake ndo nataka nije, manake ndo nipumzike pumzike, maana naona wote siwaelewe, wewe ndo mwanangu peke yangu ninayekuelewa.
Wahapa wanasema wahapa.
Aje kukaa nyumbani kwangu.
Umeona? Sio shida, sawa, karibu mama, njoo. Lakini shida iliyokuwepo na hila iliyokuwepo kwa baadhi ya mawakwe, wanapofika kwenye hiyo nyumba hawataki kujiweka kwamba wao pale wamekuja kama ni wageni tu, bado nataka kuwa kwamba nimemmiliki mwanangu, nataka nimiliki na nyumba, nimiliki na mkewe, kitu ambacho kila sehemu ambayo unakwenda kuna mipaka yake.
Ndio.
Wamekuwa wanavuka mipaka baadhi yao.
Kweli wanasema nyumbani kwako fanya vile ambavyo wewe unataka kufanya.
Umeona eh?
Ushafahamu, unajijua upo kwako. Lakini nyumba ya mwenzako jamani, angalia ule ustaarabu uliokuwa pale. Si vibaya mkwe kwenda kumtembelea mkwewe, kwenda kumtembelea mwanawe, sio vibaya. Lakini sasa kuna wengine wanaenda kwa lengo la kuharibu, wanatia nawaitu shari.
Ndio.
Sasa hicho ndicho ambacho sisi tunakizungumzia. Wewe umetoka mguu mosi, mguu pili, na kwa pengine ushasema sasa mimi hapa atanikoma, nitamnyoosha. Unajiweza. Tunazungumzia wale ambao wanaojiweza, hatuzungumzii wale ambao hawajiwezi, tunazungumzia wale ambao wanaojiweza.
Wanajiweza.
Inawezekana wana nyumba zao mataizi mpaka juu, yani nyumba zao wanaona zinawakera, wanaweza kufanya kila kitu, lakini sio vibaya kwenda kutembea kwa mwanao yoyote yule, lakini usigombanishe.
Ndio.
Unaangalia familia nyingi zinagombana kwa sababu hiyo. Mkwe kaja kuharibu. Yawezekana sasa mleo unamwenda kuna mfanyakazi sasa, unamtia maneno mpaka mfanyakazi hana hamu. Wengine wanakwambia mfanyakazi, mimi akiondoka huyo mimi nitakaa, lakini kama yupo huyo ujue kama unaenda pale kuharibu. Unamharibia mtoto wako, sio vizuri. Watu wanaishi vizuri, Na wewe kaa nao vizuri, lakini wewe unatoka huko mguu mosi mguu pili, hapa leo atanikoma, atanitambua, mimi ndo nilomzaa, mimi ndo nilomweka tumboni miezi 9.
Hatari.
Nani alikuwa hajui jamani? Na sisi pia mama lakini angalie kile ambacho wewe unakifanya sio vizuri. Kumbuka na wewe una mtoto wako mwanamke.
Ndio.
Mtoto wako akifanywa vile utajisikia vipi? Na watu wakifanywa kama hivyo ndo wanaumia, mwanangu kafanywa hivi na hivi na hivi, lakini kwa nini unamfanyia mwanao mwenzio?
Inakuwa ni shughuli kweli kweli. Moja kati ya kisa ambacho niliwahi kukishuhudia kutoka kwa mtu wangu wa karibu kwa hawa baadhi ya mawakwe.
Ndio.
Yeye mkwe wake mwanamke amekwenda pale kwa ajili ya yeye alikwenda kujiuguza, hakwenda ile kama kupumzika, yani alikuwa hayupo sawa tu kiafya, akatoka alikotoka akenda. Kufika pale kwenda akakaa, lakini sasa yeye ile ambayo alikuwa anaionyesha akihitaji mtu, unajua mtoto wa kike na mkwe wako si mwanamke, kwamba lazima mawasiliano yawepo vizuri, lakini vile vile mzungumze vizuri.
Ndio.
Lazima ukiwa na shida wewe mama, mimi mwanao ndo unapaswa kuniambia mimi kwanza, kwa sababu mimi ndio mwanamke ambaye ndio mwenye nyumba pia.
Ndio.
Sawa, mume ndo ambaye ana nyumba, lakini kuna vitu vingine hauwezi kumkabili moja kwa moja mwanamume ama mtoto wako.
Ndio.
Lazima unikabili mimi kama mwanamke mwenzio. Sasa yeye kitu ambacho alichokuwa anakifanya, akihitaji kitu alikuwepo lazima kwanza asubiri mpaka mwanawe amerudi.
Ndio.
Kuna muda huyu besti wangu alikuwa inafika wakati kwamba anamwambia mama, mi nataka nitoke kwa sababu ni mfanyakazi. Mi nataka nitoke niende zangu kazini. Unahisi leo labda tupike kitu gani? Ah, mama pika chochote unachotaka, unaona? Chochote unachojisikia wewe pika tu, mi nitakula, sichagui. Haya sawa. Lakini mwisho wa siku kinapikwa, kikishapikwa, shida ambayo alikuwa anaifanya ni kwamba anaenda kuomba kwa majirani. Leo huko kapika kitu fulani, mimi sili kinaniumiza tumbo, nigaieni mboga, nigaieni kitu fulani. Kitu ambacho anakifanya cha kwanza.
Ndio.
Haitoshi hapo, kitu cha pili, akirudi mwanawe tu, mwanangu leo mke wako kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Au mie nina njaa leo sijala, maana chakula kilichopikwa mimi sikiwezi.
Ndio.
Kwa nini usiseme?
Alafu vizuri zaidi ni kwamba anapewa nafasi, sema kile ambacho wewe unataka kula, lakini ile nafasi ambayo anaopewa haitumii vizuri.
Umeona eh? Umeona eh? Basi ananiambia kwamba moja kati ya kitu ambacho hata kisahau na kilimkera mpaka ilifika wakati kwamba aligombana na mume wake ndani, ni siku ambayo mama amekaa anamsubiri mumewe ndani.
Ndio.
Kakaa kuanzia alirudi kama saa 1 usiku hivi kwenye pirika pirika zake za kazi. Kwa hiyo yeye baada ya kuweka mazingira sawa aliingia ndani kama saa 2, mume aliingia ndani saa 5 chumbani. Namuuliza, mbona umechelewa, ulikuwepo wapi? Maana yake mama kaniambia mgongo unamuwasha, ni mkune sijui na viungo ni mkande. Mtoto wa kiume kwa mama si shida,
Ndio. Sio shida kwa sababu ni mama yake.
lakini mimi tuseme jalia kwamba mimi nilikuwepo naye, kwa nini asikuite wewe?
Kwa nini asikute wewe?
Ndicho ambacho kilichokuwa kinamuumiza. Ananiambia Yusra, hemu imagine kwamba ni wewe, halafu unapitia situation kama hiyo, wewe unalipokeaje ama unalichukuliaje hilo?
Kweli.
Yaani mimi ndio nilipaswa kwamba yeye anaambia mwanangu leo sijisikii vizuri, chukua mafuta haya hapa nichue, lakini hakusema chochote. Ni kwamba ananitengenezea mazingira mabaya kwa mtoto wake aone kwamba labda mimi simjali, labda simshughulikii au kitu gani.
Ndio. Ndio.
Hebu nipe ushauri wako, ananiambia hebu nipe ushauri wako.
Ndio hayo hayo, kwa sababu kama mtu kakukinai hasa anakuita anakuambia, Bwana Yusra, mwanangu Asha, njoo mimi sijisikii vizuri.
Umeona eh?
Lakini kitendo cha kwenda kumwita yule mwanawe na kumwambia vile, anadhihirisha dhahiri kwamba mimi na mkeo hatuko sawa.
Ndio, na kitu ambacho si vizuri kuona unajisahaulisha kwamba wewe ulikuja pale kupumzika tu.
Sawa.
Na sasa basi, kuna baadhi ya wanaume wengine wanakuwa ni waelewa, wanawajua mama zao, tabia zao na hila zao.
Ndio.
Kuna mwingine akishaambiwa hivyo na mama anakuwa mkali na kumkaripia mke. Mama yangu unamnyanyasa, unafanya nini? Yaani anachukua maneno ya upande mmoja tu kwa kuwa yeye ni mama yake. Lakini ni kitu ambacho pia kinampa wakati mgumu mke, kwa sababu naye anakuwa anajitahidi, anafanya kadri ya uwezo wake, lakini mwisho wa siku anakuwa kama anachanganyikiwa fulani, alafu anakosa msaada, kwa sababu siku zote unaambiwa kwamba inafika wakati ukiolewa hakuna kitu kizuri kwamba kuwa na maelewano na mkwe.
Kabisa.
Yaani wewe au mawifi wa kudharau, wa kutese majirani, lakini mkwe akikupenda.
Dayu, mimi nataka niseme kitu kimoja. Kuna msemo unasemaga kwamba nyumba haikai nyumba.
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 Ndio.
Na hivi vijitabia uswahilini kwetu vipo hata uzunguni. Umenifahamu? Hii tabia sio kwenye nyumba zile za kwetu sisi tu uswahilini, hata hizi nyumba za magetini watu wanapitia changamoto kubwa sana.
Kweli.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Kwa baadhi ya wazazi kama hao. Umenifahamu? Na kuna baadhi ya ndoa zimeshaachwa na kuna baadhi ya nyumba watu washaziacha. Mke anaiacha nyumba kabisa kwa ajili ya mama mkwe.
Ndio.
Umenifahamu? Changamoto hizi zipo kwenye jamii, lakini niseme ni tabia. Lakini kitu chingine kinachopelekea sana wakati mwingine ni choyo.
Choyo? Inakuwaje kwenye choyo?
Umenifahamu? Ni kitu kinakuwa ni choyo, kwa sababu unaweza kuwa pengine wewe mama mkwe wanakupelekesha ni mawifi za wale watoto wale ndio wanampelekesha mama mkwe.
Ndio.
Wewe wifi pengine mtu kaja pale anakuona unavaa vizuri, mtu kakuomba kidira, umemwambia kidira, yeye anatengeneza chuki.
Ndio.
Pengine mtu kaomba hivi na hivi, njia ya kufanya kitu gani cha kumuondosha yule mtu, tumpeleke mama. Kwa sababu nikienda mimi dada, nikienda mimi mdogo wake, huenda nikakaa siku mbili tatu, kaka kanuma. Lakini mama wewe hawezi kukufukuza.
Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Hii ndio changamoto kubwa. Na mtoto wa kiume kweli, mama kaja pale, yaani haikupi picha kumwambia kwamba mama umekaa sana, ondoka nyumbani kwangu. Huwezi.
Ndio.
Huwezi hata siku moja.
Umenifahamu? Kwa protocol za kimila na utamaduni hauwezi, utapiga piga story kwa mama upo upo eh?
Hawezi.
Umenifahamu? Utatumia yale maneno yake. Na yeye atakujibu, kwani umeshanichoka?
Upo upo.
Ushanichoka. Umenifahamu? Lakini ukirudi nyuma, wewe ukitoka, mama mkwe anafanya vituko mule ndani. Kuna mama mkwe na mkwewe watu washapigana ngumi.
Ndio.
Kweli, ndio.
Umenifahamu? Kwenye haya majumba ngumi kabisa, watu washapigana.
Mtu na mkwewe.
Mtu na mkwewe ngumi.
Usiniambie.
Utatoka sitoki, utatoka. Kwani nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako. Baba mkwe anarudi anamkuta mama mtu ngumi pale uwanjani. Au unarudi tu DJ Faza unaambiwa pale mama mkwe kapigana na mkwewe.
Kwa hiyo huyo anajivutia nyumba ya mwanangu, mimi nyumba yangu.
Umenielewa sijui? Na hujui chimbuko la ile nyumba. Pengine mwanamke kajitutumua kadiri ya uwezo wake.
Ndio.
Wanawake ndio nyinyi.
Ndio sisi.
Mkimpenda mtu mnampenda kweli kweli. Mtu umekopa vijipesa vyako pengine ofisini, mume wangu tujenge, umenifahamu, tustirike,
Ndio.
Ndio.
tufanye hichi, lakini yale yote baadaye hayaonekani. Kwa hiyo ndo mnarudi nyuma kule kwamba choyo na tamaa.
Choyo na tamaa.
Umenifahamu?
Vitu viwili
Hivi ndo vitu ambavyo vinatawala Umenifahamu?
kwenye nyumba zetu.
Na ukitaka raha, kama kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wanakaa ndani ya familia, nyumba pengine kwa mama, kwa baba, umenifahamu? Changamoto kubwa unaipata mule kwa ajili ya nyumba haikai nyumba.
Sasa Faza, kwa nini umherereze mtoto wa mwenzio na wewe watoto wako nao usiwaherereze?
Nyumba.
Na mimi ndo ninachozungumza tayari, pointi kubwa ipo hapo, choyo na tamaa. Umenifahamu? Hakuna chengine. Umenifahamu? Pengine anaona wewe unakula vizuri, anaona anachokipata yeye hakipati, na mwingine anaona na mimi naenda huko huko, sikaamua kumuoa huyu mke, pengine huyo mke yenyewe chimbuko mama hamtaki.
Hapo ndo shida.
Umenifahamu? Na wewe baba ukasema tu lazima mimi naenda kuoa huko huko.
Kweli. Akitaka asitake.
Nishapenda mtoto huyu kisura dodo, dayu. Umenifahamu?
Tete jicho jicho, uelewi.
Maya kwangu.
Umenifahamu?
Yeah.
Kwa hiyo changamoto zipo.
Kweli.
Na hili swala ni gumu. Gumu kabisa. Umenifahamu?
Tunaenda wapi?
Tunavyozungumza hivi kwenye miongoni mwetu tayari ameshapitia. Umenifahamu? Hii ni familia.
Kweli.
Watu wengi hatujui ile swala la kusema kwamba nikienda kwa mwanangu naenda kutembea. Mzazi anajua nikienda kwa mwanangu mimi naenda kwa mwanangu mazima na ule nilimkuta kule mwanangu. Lakini kuna vitu wakati mwingine huwezi kupaswa kuvifanya kwa ule mwanao kama anakosea.
Ndio, ndio.
Umenifahamu bwana? Na kama anakosea wajibu wako, unajua mila hizi na utamaduni na silka zipo. Umenifahamu? Wewe utapomwita mwanao kumwambia ujue unatengeneza sumu. Umenifahamu?
Ndio.
Unatakiwa kama kweli wewe ni msafi na mrekebishaji, unamsubiri mumeo mwanao karudi na yeye yupo pale, mwanangu, hebu kaeni hapa. Nimekiona kitu fulani fulani kuhusiana na swala la ndoa yenu. Umenifahamu? Ili muendelee, kuna moja mbili tatu.
Ndio.
Lakini utapomwita mwanao peke yako, dayu imagine, samani, imagine mimi ndo mumeo. Wewe umekaa kwenye nyumba mule, ushaniandalia chakula kila kitu, nimekula, nimeshiba, nimemaliza. Mama mkwe anamuita mwanae, njoo mwanangu, wanaenda kukaa chochoroni kule, wanazungumza.
Imagine wewe unahisi kuna kitu gani kinazungumza. Alafu siku ya kwanza, siku ya pili unamkuta baba anaanza kubadilika. Na wanaume sisi wepesi. Umenifahamu eh?
Ndio.
Tukipewa tu kitu lazima kwenye nafsi tutatujua.
Napokea.
Umeelewa? Hatuna ule muhimili wa kusema kwamba nimepewa kitu alafu na mama yangu nikakae nikivumilie kwanza nichukue subra. Wachache sana.
Au nikichunguze.
Au nikichunguze. Nikitoka kule dakika mbili tatu, sasa wewe mama umemwambiaje? Nimemwambia vipi? Umenifahamu? Hizi ndo changamoto. Umenifahamu? Kama mzazi yupo na anaangalia Chapuo, anatufuatilia sisi, anataka kurekebisha hili swala la kuondoa, huu ni fitna. Umenifahamu? Hizi ni fitna. Unataka kuondosha hili changamoto ya upekepeke ndani ya nyumba. Wewe umeenda kutembea na unataka nyumba iwe sawa, pengine tuna migogoro, umekuja kurekebisha. Wapo wazazi kama hao, waite watu wawili pale katika meza, wagombe wote pale, kuna moja mbili tatu, hata wewe utapata faraja kwamba mama katugomba sote.
Sasa ikitokea kwamba mimi nagoma siku ukiniambia kwamba mama anakuja kukaa huko siku mbili tatu, nikigoma mimi nitakuwa mbaya?
Sasa dai unaniuliza maswali yamekuwa mimi tena mkarimu sasa.
Kwa sababu wewe si ndo mwanamume.
Yaani ndio imagine, alafu wewe ni mwanaume.
Anakuuliza kwa sababu wewe ni mwanamume.
Alafu na hivyo hiyo mitikisiko ambayo sisi tunapitia, alafu wewe mwenyewe ndio unaona kwa sababu umezungumza vitu vingi, pointi na msingi ujue faza.
Unajua kila mmoja na maarifa yake. Na kila mmoja jinsi alivyopitia maisha. Na kila mmoja jinsi ambavyo anaelewa maisha ya kwenye ndoa. Kuna wapo ambao wanaifahamu ndoa. Kuna wapo ambao hawafahamu ndoa.
Ndio.
Umenifahamu? Mimi mpaka sasa hivi mpaka mke nilokuwa naye ni mke wa chuo cha nne. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi kwenye hizo ndoa.
Ndio.
Na kwenye haya maswala kuna changamoto nyingi ambazo zipo kwenye jamii. Umenifahamu? Kwa hiyo swali lako ulisema
Ikitokea kwamba unaniambia mama anakuja siku mbili tatu kukaa huko. Mimi nikasema kwamba sitaki aje, nitakuwa ni mkosa?
Utaratibu wa katika nyumba wowote. Umenifahamu eh? Mama yeye kaamua kuja kukwambia mwanangu nataka kuja huko siku mbili tatu. Wewe lazima umshauri mwenzako. Na unapomshauri mwenzako kuna mawili, kuna kukubali, kuna kukataa. Umenifahamu? Na uheshimu maamuzi yake. Umenifahamu?
Ndio.
Unajua wakati mwingine tunachukulia tu sisi wanaume sisi ndo ma gentleman.
Okay.
Ndio.
Umenielewa?
Ndo midume.
Tuna maamuzi sisi kama sisi. Umenielewa? Mke wangu mama anataka kuja kukaa siku mbili tatu. Anakaza kaza kaza kaza. Pindipo wewe umekataa. Umenifahamu? Sio jambo baya. Umenifahamu? Nahitaji mvute subra, mkae na utumie maneno ya busara kumweleza mama yako, mzazi wako. Umenifahamu? Wa kike, mama kuna mbinu nyingi tu. Mtu afundishwe. Bwana, kwa muda huu nadhani kama tutakuwa tuna kijisafari fulani hivi.
Ndio.
Umenifahamu? Au kwa muda huu tuna kapirika nyingi sana. Hebu vuta vuta kidogo kama miezi miwili, huku ukiendelea kumshawishi shawishi kidogo.
Okay.
Umenifahamu? Lakini pia ukiendelea kutafuta mama anakuja kwa sababu gani? Umeelewa? Kwa sababu mama ni mama. Atakuja kuja nyumbani ni maamuzi yake.
Lakini hiyo miezi miwili haishi, manake kumbuka ile ni familia. Manake kama umekataa baada ya miezi miwili, tamaliza miezi miwili pia atataka kuja. Na inakuwa mbaya zaidi kwa sababu unapoanza uhasama baina ya mtu na mkwewe, unaenda mpaka kwa watoto wale wajukuu.
Sasa kuna kwenye labda nije kidogo samani kwenye ukoo wetu sisi.
Pia wanashirikishwa.
Mimi siwezi kumgomba mama wala siwezi kumwambia mama chochote.
Ndio.
Isipokuwa unaweza nini kwanza?
Umenifahamu eh? Kilichokuwepo pengine kuna kitu ambacho nahisi kwangu mimi kitakuwa tatizo. Kuna ukoo. Umenifahamu, ambao wanamuweza mama, watu wazima wenziwe.
Ndio.
Umenifahamu bwana? Kule ndio tunatakiwa tupeleke matatizo yetu.
Ndio.
Kweli.
Kule wanaweza akatoka wakaja huko, bi mkubwa, hey, vipi hali safi? Akaja kama wanacheka tu, Bi Amina, hebu njoo tuzungumze. Kuna 1 2 3 4 5. Umenielewa eh? Basi. Umenifahamu eh?
Ndio.
Yule ni mtu mzima, atajua. Na pindipo imetokezewa hivyo, asiwe na kinyongo, kwa sababu yule atakayekuja mtu mzima atatumia kwanza maneno ya busara. Umenifahamu eh? Atatumia maneno ya busara ili kuweza kumwambia.
Ya busara. Sawa, tumezungumza na tumejadiliana sisi pamoja na ambao wanatutazama lakini vile vile kutusikiliza, lakini nafasi ni ya kwao sasa kuweza kutupigia simu na nambari yetu ni
0778655656, hizo ndio namba za kupiga hapa tujumuike kwa pamoja kuhusiana na hii mada ambayo tunaizungumzia jamani. Baadhi jamani, nasisitiza baadhi ya mawakwe.
sio wote, baadhi
Na ukiangalia wengine wanakuwa hata hivyo ambavyo Father alivyosema kwamba wanaitwa hawakubali bwana.
Okay.
Hawakubali kabisa, inakuwa kiufupi inakuwa mtihani.
Unajua akikubali asikubali, lakini tayari nadhani atakuwa ile message imeshafikishwa.
Muhimu sana.
Ni muhimu, lakini wewe mtoto kama mtoto upaswi kuweza kumwambia mama unaondoka lini.
Ndio.
Umenifahamu?
Hupaswi.
Ni kinyume kabisa, upaswi. Umenifahamu eh? Kwa sababu utakuwa ni utovu wa nidhamu.
Hatari. Sawa, tutafute kwa sasa, tutaweza kuzungumza na wewe, tuambie maoni yako juu ya kile ambacho tumekuwasilisha kwenu nyinyi kwenye mikasa Uswahilini leo. Naamini ya kwamba mtakuwa mmesikiliza mingi kweli kweli. Aha, kwenye line. Hello.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Nzuri, wazima.
Wazima. Tunazungumza na nani, wapo ulipo?
Nazungumza na Aisha Bilali nikiwa Maungani Kitongani.
Karibu sana Aisha Bilali kutoka Maungani, tunakusikiliza.
Asante sana. Hayo mambo unazungumza ni kweli.
Aha.
Mimi mwenyewe yamenikuta. Nimeolewa, nimekaa kwetu, mume wangu kaja kunichukua, nimekaa na wakwe zangu.
Ndio.
Hizo shida nilikuwa nikizipata, kwa vile nilikuwa mume namtaka, kwa hiyo nilikuwa nikistahamili. Lakini zilikuwa ni shida kweli kweli, maanake sina nalolifanya lililokuwa zuri kwake yeye bwana, wala si kwa wazee wake. Kwa hiyo kubwa mimi nilikuwa nikustahamili tu, sana kudra ya mwenyewe Mungu atakonipeleka. Basi, maanake huna vyovyote unavyofanya. Na mawifi wa maumo mashemeji, yani mradi mtihani kama alivyosema DJ Father. Nyumba haikai nyumba. Kwa hiyo kama kweli unakuwa unataka, kwanza unastahamili na kumuomba Mungu. Ikiwa pana heri na mimi, ikiwa pana heri na wewe, ukae. Ikiwa hapana heri, basi mwenyewe Mungu akuondoe kwa njia zenye mwenyewe, yani akuache mwenyewe tu. Kwa hiyo hicho kubwa ndio kubwa ndio kwa nikifanya, na Mwenyezi Mungu kanipokelea ndio ilivyokuwa. Aliniacha yule bwana bila kutegemea. Hivi ninavyokuambia mpaka sasa hivi ananipigia simu ananitaka, lakini mimi simtaki kwa sababu nishaona maudhi yake, nishaona maudhi ya familia yake.
Mama mama, mwambie asiondoke kwanza.
Kwaherini, poleni sana kwa msiba wa Selina mtoto na mama yake.
Subiri, kuna swali ambalo nataka kukuuliza Faza.
Mama,
Halo? Amekatika.
mimi ni mshauri kitu kimoja.
Eh,
Mara nyingi mtu huo utizame nafsi yako inapenda nini.
ndio.
Umenifahamu eh? Ni kama matatizo ameshatokezea, bwana mkubwa akaamua kujirudi, umenifahamu? Si vibaya mkarudi nyumbani mkulea familia.
Lakini inakuwa inategemea na ukubwa wa tatizo Faza.
Umenifahamu? Yaani ngoja nikwambie kitu, tatizo nimerudi nyuma, angalia nafsi.
Ndio.
Nafsi inapenda nini?
Mm.
Tatizo ni baadaye, lakini nafsi, usishughulishe nafsi yako kwa sababu ndo ushajibu,
Kosa si kosa, kosa kurejea kosa, kosa la mwanzo ndo tayari kosa, lakini sasa la pili
na kuna la tatu, la nne mpaka saba. Umenifahamu? Lakini nafsi inataka nini?
kwenye line tumsikilize huyo hapa kwanza. Halo.
Daktari Mwera Pongwe hapo.
Aha, karibu sana kutoka maeneo ya Mwera Pongwe.
Bwana, haya masuala hapa Zanzibar mengi sana. Tena haya masuala si kwa sababu ya watoto wa kiume tu, mpaka watoto wa kike.
Ndio.
Kivipi sasa?
Ehe, watoto wa kike na wao vile vile waweza kuwa wameolewa pahala, wametulia, mama mkwe akawapaka na moshi, utakosa msemo huo, na mume wa mwanawe.
Mm.
Mwanamme mmoja ni mkwe akawa hana jema, hata mwacha vipi yule mtoto wa kike
Kanikumbusha mbali.
Ndio.
wala hayapo. Yani mwisho akaja kuambiwa, mwambie akuache yapo hayo dadangu, kabisa kabisa.
Sasa unahisi kwa nini anakuwa anatokea mambo kama haya?
Kwa hiyo ndio hayo. Ndio hiyo kama alivyosema DJ Faza, choyo na chuki tu zilikuwa zina mpango.
Mm.
Choyo huwa anaona yeye pengine hakumpata mume kama yule anamweka pale aliolewa mwanawe, au baba mkwe, au mama mkwe anaona mwanangu Kaoa huyu anamtunza vizuri. Mtoto wa watu pengine tofauti na mimi nilivyolewa mpaka nikamzaa yeye. Haya mbona yapo, Mwenyezi Mungu tu atusalim salama.
Sasa tufanyaje ili kuondoa hicho choyo na chuki kwenye hizi ndoa?
Na kuondoa watu kumrejea Mungu. Na kumrejea Mungu tu basi.
Okay.
Chuki zao na ufisadi wao wauache, neno kali, samahani.
Aha.
Kwa sababu utaishi na mtoto wake vizuri, lakini mwisho wa siku pengine yeye mtoto ndo mkorofi. Basi zikenda kesi kule anaungwa mkono yeye. Unaona balaa hilo?
Asante.
Inakuwa ndio hivyo. Haya, kazi njema.
Haya, asante, tukushukuru pia.
Asante sana.
Akakumbusha nini?
Dayu kanikumbusha kitu kimoja. Ni kweli hii mada iko pande zote mbili. Iko pande hapo tumezungumza mtoto wa kike.
Mkeni na umeni. Aha. Wa kiume.
Lakini pia unaweza kumkuta mtoto wa kike wakati mwingine naye anaweka vikwazo juu ya baba mkwe. Umenifahamu? Au mama mkwe wa mzazi wa kiume. Umenifahamu? Kwa misingi tu ambayo ya kwamba akija atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Na ukirudi nyuma vile vile kiundani zaidi, umenifahamu bwana? Changamoto zipo, pengine mtu amezungumza kitu hapo jamaa kwamba kuna watu Dayusra wakati wanaolewa mtu mkwe anaambia mimi wewe sikujui. Umenifahamu?
Ndio.
Mama bwana niko na mkwe, mimi simjui huyo. Lakini pindipo baadaye yule mkwe anavyojitahidi kumpenda mama mkwe, mwisho wa habari inakuja kwa kwamba hata wale watoto mama mkwe wao wathamini zaidi ya huyo mkwewe.
Mkwewe.
Sawa, tuweke nukta kwako Faza kwenye line. Hello.
Halo,
Habari?
nzuri za wewe?
Safi, tunazungumza na nani, wapi ulipo? Karibu sana.
Naam,
Ni nani, wapi ulipo?
Dar es Salaam,
Unaitwa nani?
Method Nzagamba.
Haya, karibu sana. Nafikiri umesikia vizuri mikasa Uswahilini.
Sudi, Dar es Salaam kubwa sehemu gani unataka tujue?
Mimi ni baba wa familia.
Okay.
Dar es Salaam kubwa, hebu muulize wapi?
Anakuuliza Faza, Dar es Salaam ya wapi?
Aha. Mimi naitwa Method Nzagamba, niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni kubwa sana. Maeneo ya wapi ambapo unapatikana?
Mabibo, Kota za Jeshi.
Mabibo, Kota za Jeshi. Asante, karibu.
Napapata hapo.
Asante. Mimi mchango wangu kwenye maisha ya ndoa, mkitaka muishi raha mstarehe,
Ndio.
yaani mke na mume mkiridhiana, masuala ya wazazi kama wanakuja, yaani mzazi aje asalimie aondoke. Mzazi unajua, mzazi wa kiume na wa kike, kila mmoja anatunisha misuli hapo, yaani kila mmoja anajiona ni kwa mwanae, yaani vuta nikuvute, ndio maana ndoa waga hazidumu.
Ndio.
Yaani ndoa ili zidumu kwenye maisha ya wanadamu, ndoa ili zidumu, kwanza unajua kuna wazazi wengine, unaweza ukawa umempenda mwanamke, mzazi akawa anakuambia hamtaki yule.
Ndiyo.
Hamtaki kwa sababu gani?
Kweli.
Anazojua yeye mwenyewe, lakini umempenda. Lakini mwanaume ukiwa huna msimamo kwa mkeo, utaoa utaacha, utaoa utaacha, ukisikiliza wazazi. Lakini mimi mfano hai nao mimi mwenyewe,
Ndio.
Hebu tupe.
mke wangu karibu mwaka wa 20 na sikuwasikiliza wazazi, kwa sababu wazazi walikuwa nikasema jamani, huyu ni mke wangu, nimempenda mimi, mmempenda, hamkumpenda basi kwangu.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwangu si msije mke wangu mpaka leo mwaka karibu wa 20 tumezaa na watoto, familia hiyo inampenda kweli kweli mke wangu, kwanza inampenda kweli kweli.
Na kilichofanya miaka yote hiyo ni nini kwako? Subra au kitu gani?
Yaani kwanza mke wangu huyu amenivumilia, yani siwezi kumwacha mpaka kifo kitutenganishe.
Okay, mashallah.
Yaani amenivumilia kwenye shida, yaani mke wangu ni
Ndio.
amenivumilia mengi, nisiwezi hata kukusimulia. Na nikawaambia wazazi, huyu ndio chaguo la Mwenyezi Mungu, simwache mpaka kifo kitutenganishe, kwa sababu mwanamke kwa sababu nikisema nimwache nitapata mwanamke kama huyu. Mke wangu mimi siwezi kumwacha. Kwa hiyo wazazi kutaka kuja kusalimia mzazi wa upande wa kiume, kuja kusalimia nyumbani kwangu, simzuii, ila asije kwenye mambo ya kusema nasuluhisha labda mimi na mke wangu. Mke wangu mimi na yeye tunasuluhishana wenyewe, tunagombana wenyewe, tunasuluhishana wenyewe.
Asante.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu tulipendana wenyewe, tulikubaliana wenyewe, tumeelewana wenyewe. Kwa hiyo swala la mzazi
Asante, tukushukuru.
Asante.
Mmenielewa vizuri?
Tumekufahamu.
Mmenifahamu vizuri?
Tayari.
Masuala ya mke na mume.
Mara ya kwanza ncheke.
Na shemeji yupo hapo hapo karibu.
Ila nimefarajika sana. Ni wachache sana kupata wanaume ambao wana moyo kama huu.
Ndiyo, kweli.
Unajua ukimpata mume Asha ambaye anasimama na wewe, hataki kuona kwamba unasemwa na watu, unanyanyaswa na watu, anakupambania.
Ndiyo.
Shukuru sana.
Kweli.
Amezungumza hata yule sister hapo kwamba kitu kikubwa kwenye ndoa ni uvumilivu. Na tukirudi nyuma, kila mwanadamu ana tabia zake. Kuna mzazi mwingine Mwenyezi Mungu amemjalia tu tabia zake ni za kuvuruga vuruga tu. Umenifahamu bwana? Yeye ufanye jema kwake baya, ufanye baya kwake zuri, yani ili mradi haya.
Ili mradi haya.
Kwa hiyo kuna changamoto hizo, watu unahitaji kwamba uvumilivu.
Muhimu.
Hata hao tulirudi nyuma kwamba lazima uwe na msimamo na mkeo na usichukue maamuzi kwa kile ambacho unakiona wewe kama ni kidume. Kwa hiyo kinachofanyika hapo kwamba yeye na mkeo wanasikilizana, hata likitokezea tatizo wana mbinu za kuambizana. Umenifahamu eh? Sio mbinu tu zile za kuropoka ropoka, sawa, lakini ndio ujue hicho.
Basi sawa, tukamilishe simu moja ya mwisho kabisa kwa sababu 5 kamili, muktasari wa habari kama kawaida ndani ya Chapuo kwenye line ya mwisho. Halo.
Habari.
Habari.
Safi, vipi?
Safi, unaitwa nani, wapi ulipo?
Mimi naitwa Mwajuma Omari, niko Tanga.
Kutoka maeneo ya Tanga. Tanga wapi? Mjini ama vijijini? Wapi? Haya, okay. Karibu sana kutoka maeneo ya Tanga.
Wako. Asante. Mimi niliolewa. Baada ya kuolewa, mama mkwe alikuwa anafanya kazi. Akitoka kazini moja kwa moja, kuna chumba na sirumu, lakini anakuja moja kwa moja mpaka chumbani. Umenielewa?
Ndio.
Mara ya kwanza nilimvumilia mwezi mzima, akasema kwa tabia na hiyo hii. Huyo na msichana anakuja. Nikamwamka vaa kanga moja na mimi nimevaa kanga moja. Ndio msichana fungua mlango tu, nikarusha ile kanga nikamkumbatia mume wangu. Ikawa ndio dawa, mama wako wapo.
Na anakuja kufanya nini sasa?
Basi tu yani. Basi tu. Hiyo tabia ipo.
Ulikaa naye kwa muda wa siku ngapi?
Wajua, mimi niliolewa nikamkuta mwenzangu. Mwenzangu alipoondoka nikaenda nikakaa pale.
Ndio.
Nimekaa naye mama mkwe zaidi ya miaka 8.
Okay.
Alikuwa anaumwa?
Wana tabu.
Ni alikuja kupumzika tu ama alikuja kwa sababu
Tunakaa familia.
Ah, okay.
Yaani mtoto akioa hataki akae mbali. Ataka mke wako hapo familia.
Okay, karibu. Na mume alikuwa anasemaje juu ya kadhi ya hiyo?
Tena ukimwambia tu hana, akwambia ukiona ndio taraka yako.
Kwa alikuwa yupo pamoja na mama yake.
Yupo pamoja na mama yake. Sasa mama wako wapo wenye tabia hizo anti.
Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Mimi nimeshaondoka muda mbona.
Kwa hiyo namwambia na mwingine aondoke akiona haelewi au?
Naondoke na mama yake.
Asante, tukushukuru sana. Asante, tukushukuru.
Haya.
Haya, asante. Kutoka maeneo ya Tanga, mawazo yake ni hayo. Miaka mingapi hiyo?
8.
Ambayo kakaa na mkwe. Mkwe yeye naenda mpaka chumbani. Sio kufanya nini chumba cha wanawe? Basi tu.
Unajua kuna wengine watoto tunapendwa toka zamani, mzazi hawezi kumkosa mwanawe. Unajua hilo eh? Kuna baadhi ya wazazi mwanawe mtu hawezi kumkosa, kukua naye mbali yani.
Sawa, ni 5 kamili, kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza muktasari wa habari.
Hii ni ZBC, ifuatayo ni habari kwa ufupi. Jumla ya mabasi ya umeme 10 yamewasili Zanzibar kwa mara ya kwanza kwa lengo la kuimarisha usafiri wa umma nchini. Mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nasor Amir amesema mabasi hayo ni hatua ya mwanzo ambayo sehemu ya mpango wa serikali wa kubadilisha na kuimarisha usafiri wa umma nchini. Amesema mradi wa usafiri wa kisasa umeanza kupokea mabasi hayo ambayo ni lengo la kuingiza jumla ya mabasi 100 ambayo yatakuwa na uwezo wa kubeba abiria 65 na yanatarajiwa kuanza kazi mwishoni wa mwezi wa pili baada ya kukamilika kwa taratibu na sheria husika. Wilaya ya Mjini.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Riziki Pembe Juma amewahimiza wasanii na wadau wa sanaa kuzitumia fursa za mikopo zinazotolewa na serikali ili kuendeleza kazi zao na kuinua sekta ya sanaa nchini. Akizungumza katika mkutano maalum wa wadau wa sanaa katika ukumbi wa Raha Leo, Dr. Riziki amesema serikali imeweka mazingira mazuri kwa wasanii ikiwemo upatikanaji wa mikopo ili kuisaidia na kuimarisha kazi zao na kuchangia uchumi wa taifa. Dr. Riziki amesema matumizi sahihi ya fursa hizo ni chachu muhimu ya kuinua sanaa ya Zanzibar na kuongeza ajira kwa vijana. Wilaya ya Magharibi B. Jumuiya ya Fisabilillahi Tabligh Markaz imesema maandalizi ya jitimai ya kitaifa yanaendelea vizuri na kuiomba jamii kushiriki ili kufanikisha maandalizi hayo. Katibu wa Jumuiya ya Fisabilillahi Tabligh Markaz upande wa wanawake, Okti Fatma Hassan Ibrahim ametoa wito huo alipokuwa akizungumza na akina mama katika kikao maalum kilichofanyika Markaz ya Fuoni, ambapo amesisitiza umuhimu wa kuchangia kwa hali na mali katika maandalizi ya ijitimai hiyo. Okti Fatma amesema ijitimai ni tukio muhimu la kidini linalolenga kuimarisha imani, umoja na maadili ya Kiislamu. Hivyo ni wajibu wa kila muumini kushiriki katika maandalizi yake ambayo inawapa waumini fursa ya kutumia mali ya muda wao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na huu ndo mwisho wa habari kwa ufupi.
Saa 5 za asubuhi msikilizaji, ndani ya Chapuo. Basi kama kawaida, kwenye zipi kali ndizo ambazo tunakuletea kwa sasa. Kaa tayari kwa ajili ya kuzisikiliza, alafu chaguo ni lako wewe kutuambia ni nani kati ya nani ambaye leo tutaweza kumshindanisha kupitia zipi kali za leo. Na kama kawaida tunasikia kwa mbali kabisa bibie sikudhani ale anakuambia hivi, ndugu wa ndugu wa mume wana nini?
mume, Wana hila.
Ndugu wa mume unaambua na hila, lakini yote kwa yote unaambua siku zote hukunitoa kwenye mti. Nami nina ndugu kama nyinyi ambavyo mlivyokuwa na ndugu.
Umenitoa kwa wazazi wangu.
Nami nina wazazi kama nyinyi ambavyo mna wazazi. Unaita mama, ninaita mama, unaita baba, ninaita baba. Shida nini sasa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na yote kwa yote jamani, nimeolewa na mmoja.
Sijaolewa na 11.
Umeona eh? Sasa ya nini jamani?
Na mkinizingua nipo tayari jamani kuachia majengo alafu mimi nikaenda kwetu, kwa sababu ninapokwenda bado
Sijaua mie.
Nahitajika.
Bado ninatakiwa.
Na hiyo ndo misemo yenu hiyo. Ukiona ndani ya nyumba kuna vurugu sana, unasikia babu we, kwani nini mimi nina kwetu?
Hatari kweli kweli.
Tena
Na hata uko kwenye mwanamke, kwani una nini? Hebu mwambie arudi, kwani kakukuta huli?
Kwetu natakiwa babu we.
Kakukuta una njaa.
Na uzuri zaidi basi ninalipa mimi nitoke kwenye jengo tu hapo nje, nishaitwa na watu si chini ya 100.
Bwana, kwenye Ipikali leo nimekuandalieni vibao hivyo. Kio cha kwanza kinachambuliwa chambuliwa hapo na dada yangu Yusra, vitu vyake hivi. Kwa hiyo anavijua vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa ni udugu wa mume, lakini huku kuna ubinadamu kazi. Umenifahamu? Na hapa tushindanishi nyimbo. Umenifahamu? Hapa tunazipiga tu nyimbo ipi kali. Hatushindanishi hapa. Kwa hiyo hapa wao watakuja kukuambia tu ipi kali basi.
Kati ya binadamu kazi au ndugu wa mume.
Na udugu wa mume.
Utaangalia kipi kimekugusa zaidi.
Kama wana hila.
Ipi imekugusa zaidi? Maana nikimwangalia mama Mipango nahisi ndugu wa mume imemkamata.
Utaangalia mashairi. Ah, jamani, mbona unanisemea?
Yaani macho yanaonyesha.
Yanasema kuna vitu si lazima mdomo uzungumze.
Hatari kweli kweli.
Lakini macho tu yanakuwa yanazungumza kabisa.
Asante.
Unajua Dayu, kuna nyimbo hazifi hazi kutokana zimo
Kabisa.
Kabisa.
ndani ya jamii na yale mambo yamo.
Na zinagusa kila leo.
Umenifahamu? Ukitizama hii udugu wa mume itaka kuiweka na ile ya maua tego. Kuna yupo alionianza na atakaye kuja kesho.
Na atakaye kuja kesho.
Lakini ile ipo katika mipango mingine. Kwa hiyo leo hapa katika mada ambayo mmeiweka
Ndugu wa mume ndio imekwenda
ndugu wa mume na huku
Ubinadamu
ubinadamu kazi
ubinadamu kazi.
kazi.
bwana.
Hii katika mada yetu tumekuja, unafanya mema, unajitahidi kufanya kila kitu.
Tena kwa ndugu wa mume, lakini mwisho wa siku binadamu hamna.
Ubinadamu hamna.
Kazi kweli kweli.
Tumesikia wengi hapa watu wameondoka, watu wamevumilia.
Kama wa mwisho angamia kavumilia miaka 8 kukaa na mama mkwe.
8.
Wewe kuweza?
Ah, mi siwezi.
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 Hata siku moja.
Wewe kuweza?
Miezi miwili mingi.
Hata siku moja. Hiyo wiki tu nitakuhesabia shoga yangu.
Umenifahamu bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hii mtu kafanya wema kadiri anavyoweza, mwisho kacho. Jamani, ubinadamu kazi.
Kazi.
Kwa kazi ubinadamu kazi.
Ubinadamu kazi kweli kweli, tena kazi ambayo haina hata mshahara.
Unaambua Mungu kanipa kauli nzuri ya kuongea na waja. Kwa nini sasa nyinyi roho zipinde?
Ndo hapo sasa.
Lakini kwa nini msinipende?
Hapo sasa.
Sasa nyewe mko hapo, mimi nahisi kama niko holini hivi, alafu zile vile vijora ndo
Eh, vibe.
Vinapita sasa.
siku hizi kwenye shughuli taarabu ina raha yake bwana.
Umeona eh?
Na moto chini na hususan kwenye maholi yetu ya Zanzibar siku hizi
Wanaita moto chini. Eh.
Ndio.
wanaume tunakuwa sio sana kuruhusiwa kwenda katika yale maholi. Kwa hiyo sasa tunakipata bahati ni sisi ma DJ
Ndio.
Eh.
tunaona mengi mule.
Yaani mnaitumia bahati ipasavyo.
Unakuta kina mama viti vyote kama vile wamealikwa, viti vyote vimekaa pembeni, watu wapo katikati pale, alafu sare ndo imenoga, ukuta na zile sare zenyewe zile sare mchichiriko.
Alafu kuna vionjo vyenu ma DJ huwa mnaviweka weka mwishoni, sijui kamata moja kamata mbili twende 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 Eh.
So si ndo kama hiyo tunacheza kichina. Umenifahamu?
Hatari.
Ukute sare zile ambazo sare mchichiriko, sio sare zile unazotoa wewe dayu. Limradi tu upate pesa.
Ili mradi watu wavae waonekane wamevaa sare, lakini sare inatafutwa bwana.
Kutoka kundi zima la Jahazi Modern Taarab, anaitwa Bibi Leila Rashid anakuambia ubinadamu kazi, tena kazi kweli kweli.
Kazi kweli kweli.
Tumetoka kumsikiliza Sikudhani Aliye akikwambia ndugu wa mume, lakini Leila binti Rashid anakuambia kwamba ubinadamu kazi.
Ubinadamu kazi.
Swali ni moja tu kwake, lakini hata nami pia najiuliza, kwa nini wasinipende? Kwa nini roho zipinde? Kila ninavyojitahidi kuishi na waja, kila ninavyojitahidi kuishi na watu, lakini mwisho wa siku basi hivyo.
Choyo babu we. Roho mbaya babu we.
Ila mi namwamini Kahari, maisha na maisha.
Umeona eh?
Lakini mwisho angalia nafsi yako inapenda nini. Kuna watu wameachana lakini ndo wanavunja kanisa.
Bado wanapendana.
Wanavunja msikiti, wanajenga kanisa.
Wanaachana bado wanapendana.
Eh.
Na ipo sana tu hiyo.
Umenifahamu? Unakuta kwamba mtu ameachana lakini hata kama jamaa pengine kaambiwa mke amuoe nini, watu wengine wakishaachwa tu basi mwanangu nakutafutia mke na sasa wewe mke anamtafuta, na tukiangalia kuna movie mnazitoa au sio bwana? Kuna movie zinaangaliwa, mtu anafanya fitina kali ile uwezekano mpaka mtu unamwacha mke, lakini siku kwa siku ule mke anakuja anajuta,
Eh.
Ndio.
anabaki pengine kule aliko kila wakati visimu anamtumia DJ Faza.
Yeah.
Umenifahamu? Nakupenda mimi sitaki. Umenifahamu eh? Nenda kwa wazazi. Na kuna watu wameshaachisha ndoa kwa ajili ya kuwatafutia tu wao wana wao mke fulani. Tamaa ndo tunarudi nyuma, tamaa ile.
Eh.
Unamkuta pengine unamwachisha DJ Faza, pengine hana kijikazi, hana nini, hana, umempata kibwana huko ana gari ana kila kitu, unamchukua mtoto unamwachisha ndoa huku,
Tamaa.
Kweli.
unampeleka kule, pengine maskini ya Mungu kule nyumba yenyewe pia anaona shida kule.
Siku zote unaambiwa penzi ni penzi la mwanzo ndilo linalokufunza. Mengine yote na lakini lile la mwanzo, wako wa mwanzo kabisa ndo ambaye anakufunza kila kitu.
Na usiombe kwenye hili swala kukaa kuna ukienza.
Na maisha yote unaambiwa
Umenifahamu?
Ndo kufunza.
ukupigao ndio ukufunzao.
Mimi nazungumza kitu kimoja mama mipango, samani kwanza umeikata hiyo story.
Sasa huo uko wenza kwanza umeingiaje Faza?
Usije ukaomba mama mkwe awe na wakwe watatu wanne.
Twende. Manake father sija akasema siataki. Wewe.
Umenielewa sijui?
Aha.
Changamoto ipo hapo.
Kweli.
Umenifahamu? Kwani mama ufanye fitina ule na aondoke?
Ndio. Na wengine wanachangia, wanashirikiana.
Umenifahamu? Mwenzangu wewe subiri subiri. Tena hapo pengine kuna watu mpaka kwa babu wanaenda.
Hata ndo
Haya mambo kwa babu unajikuta Yesu unauma tu, akiingia DJ Faza unamchukia.
Wanaenda.
Bila sababu.
Akiingia DJ Faza unamchukia.
Bila sababu yani.
Unakuta huku akai, huku ankuja mchana kuleta tungule safari.
Bila sababu yani. Bila sababu.
Bila sababu.
Sawa, ipi kali? Kama kawaida simu tano ndizo ambazo tunapokea kwa sasa.
Imeenda hiyo.
Utuambie ipi kali kati ya ndugu wa mume pamoja na binadamu kazi. Leila Rashid pamoja na Sikudhani Ali kupitia nambari yetu ile ile Asha.
0778 65 56 56 ama 0778 655656. Ndio namba ambazo unatakiwa utupigie hapo uchague ipi kali.
Sawa, ya kwanza katika zile tano ambazo tunazihitaji hii hapa. Halo.
Halo,
Waalaikum salamu, habari ya kwako?
Safi, unaitwa nani, wapi ulipo?
Unaongea na Fatuma Shebe ndani ya Mitakawani.
Karibu sana Tuma, ipi?
Ubinadamu kazi.
Ala, asante, tukushukuru pia.
Imeenda shule hiyo.
Sawa, asante.
Haya, poa.
Aya, binadamu kazi ndio simu ya kwanza ambayo imependekezwa.
Hii inagusa sehemu zote. Inagusa huku, inagusa kwenye jamii, inagusa kwenye mazingira, kwenye kazi.
Halo, ya pili. Aha, tujambo, habari ya kwako?
Nzuri wewe.
Mi niko poa, mzima kama chuma, nondo ipo nyuma pamoja na wenzangu hapa. Tuambie.
Huyu ni Aisha Respect Family kutoka Amani.
Karibu kutoka maeneo ya Amani. Asante, tukushukuru pia. Ubinadamu kazi ndio simu ya pili ambayo tumepokea. Asante. Haya, asante. Ubinadamu kazi. Kwa nini binadamu kazi?
Kazi kweli kweli.
Watu wanapigwa matukio humo. Siyapata kuona. Nambari yetu ni ile ile, Asha.
0778365656.
Okay. Haya, pole sana kabisa, hujachelewa. Zimebakia simu tatu katika zile tano tunazihitaji kutuambia ipi kali kati ya Leila Rashid pamoja na Sikudhani Ali. Kuna binadamu kazi, lakini kuna ndugu wa mume pia kwenye line. Hello.
Alafu kuna gubu la mume. Gubu la mawifi ile.
Safi, sauti ya nani, wapi ulipo?
Leo hatuzungumzie mawifi.
Toka Chambani PBA huko, karibu sana, tuambie ipi?
Binadamu kazi ndio imetisha.
Asante, tukushukuru maeneo ya PBA. Asante. Haya, sawa.
Rafiki yangu sana Zahoro Kombo Chambani Pemba.
Chambani. Ndio, alafu wa zamani sana.
Katika mtu ambaye alikuja Unguja akaniletea yale madubosho kama fenesi yale. Yale ukiyapasua mchana mchana kidogo yanatoa harufu fulani hivi. Manini yale?
Mastafele?
Maduriani eh?
Ewa. Alafu akaniletea akaniambia ile mwanangu ile ukipata na wali wa maji ile. Kaambia baba ile aliende.
Nikajua kakuletea halwa ya nkeba.
Halwa aliniletea.
Ya nne, hello. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, habari ya kwako?
Habari ya kwangu salama, mzima.
Mimi ni mzima, sijui wewe, kwa faida ya wenzangu hapa tuko poa.
Haya, asante sana. Mimi naitwa Omar Abdalla Omar hapa Ngogoni Chake Chake Pemba maarufu Poni.
Karibu sana kutoka maeneo ya Komoro umefurahi Faza. Au mnajuana?
Kuna maneno ataongea wewe.
Kazi, mwambie DJ Faza namuona hapa rafiki yangu live.
Anakonekwa.
Asante, nikushukuru pia.
Unajua sasa hivi uzuri wa ZBC Dayu tofauti na kipindi kile kwamba hatuonekane.
Sasa hivi tunaonekana.
Sana ndio maana nikaitoa Unaikumbuka ile bonge la kiti kwenye kiti CNA?
Sasa jichanganye.
Sasa hivi ile nimeweka pembeni.
Kwa sababu unaonekana sio bonge. Ya mwisho, hello. Hello. Habari, sauti yako ipo chini sana. Nani wapi ulipo? Tunakusikia. Nani wapi ulipo? Ongeza sauti kidogo. Hello.
Unaongea na Tobias.
Tobias kutoka wapi?
Unaongea na Tobias.
Kutoka wapi Tobias?
Kutoka Kahama Shinyanga huku.
Kutoka maeneo ya Shinyanga huko. Karibu sana kaka, tuambie ipi?
Kwa kweli mimi naona hapo Leila Rashid ni binadamu kazi.
Asante, tukushukuru maeneo ya Shinyanga, tusalimie sana huko.
Haya, asante sana, nawapenda sana Zanzibar huko.
Tunakupenda pia.
Asante, na sisi tunakupenda pia.
Taratibu.
Aka kwa ajili ya Allah.
Mliulizwa swali juzi hapa, vipi namba zinapatikana? Ukaanza kigugumizi.
Mbona kigugumizi?
Kwa hiyo kazi
Hatari.
Tumekamilisha zile tano ambazo tulikuwa tunazihitaji na simu zetu zote leo tano, Asha pamoja na Faza.
Naam.
Zimemwegemea Leila
Leila Rashid, ubinadamu.
Watu wanakuambia binadamu.
Unajua hii nyimbo hii mimi nahisi kama mmetoa rushwa.
Wewe
Kwa nini?
Nyie.
Kivipi sasa?
Ewa.
Mbona tutaka kutuonea?
Mimi nishajua, mimi nishajua.
Ushajua, hebu nipe mama mipango kwa nini?
Lakini basi bora zungumza.
Ewa. Kwa sababu nilipoipiga Google la maifi mlikuwa mnacheza tu hapo hapo chini. Lakini nilivyoanza binadamu kazi, Dayu kasimama na mama mipango naye kasimama. Kwa hiyo mmeitendea haki na mmehamasisha.
Unajua kwa sababu gani?
Unajua kuna message hapa kuna kutoka kwa Mariam kutoka Mkele. Mariam chini ya mtaro, Damamu.
Swahiba wako.
Anasema DJ Faza, natamani niruke niingie hapo studio na mimi nionekane. Umenifahamu? Lakini pia kuna huyu za Orokombo naye pia amenitumia message, anasema da, chapuo leo naona mambo lele lele. Si mchezo. Umenifahamu? Kwa hiyo mmeipiga rushwa kidogo.
Sawa. Mimi nimepokea simu.
Kwa hiyo lazima ichukue kura 5.
Nimepokea message kutoka kwake Wanu akiwa maeneo ya Foli Mambo Sasa, anasema tunawapata vilivyo kabisa na mmependeza kwa kweli. Tukwambia asante Wanu kutoka maeneo ya huko.
Asante.
Waambie ndo bado hapo.
Ndo kwanza.
Hii ni Jumatatu, Jumanne pia tuna jipya kuliko hili.
Ndo kwanza mkoko alika maua anasema wenyewe.
Ndio.
Sawa, sasa ndo ushindi. Unajua kwa sababu gani Faza? Wakati unapiga sikudhani Ali ndugu wa mume, unajua sasa hivi tunaonekana. Kuna muda sisi huwa tunapokea lawama kama mtangazaji.
Ndio.
Wimbo ukikukuna sana utaki kuonyesha umekukuna, kwa sababu ukionyesha umekukuna huyu kashatendwa.
Unasimama.
Umeona?
Lishamfika.
Kwa ile ndugu wa mume ikitokea
Kuna vitu
Tukasema
kwamba umeona, umepeleka ujumbe, watu wamekutafsiri vibaya
ukivicheza mara nyumbani nimesikia.
Maana kama umeharibu unazidi kuharibu zaidi.
ujue. Na kama ulikuwa unataka kutengeneza jiona ndo umeharibu ujue. Iko hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo inabidi pale itabidi tufinye kidogo kwenye ndugu wa mume.
Sasa mimi nakuombeni ruhusa. Nakuombeni ruhusa. Hapa tupo kazini.
Aha.
Umenifahamu? Kwa hiyo hapa unatakiwa ujiachie.
Kweli.
Masuala kazini ni kazini. Kwa hiyo mtu ataka tafsiri cha kwake huko ni yeye, lakini hapa timiza ule wajibu wako.
Ndio.
Kuna watu vichwa ngumu ujue.
Watajijua wenyewe.
Zahma zinakuwa zetu sisi sasa.
Tutatia mafuta ya nazi hapa.
Aya, kuna siku nilipokuwa kule kuna wimbo ambao umepiga kamba. Huo ulikuwa ushaachwa we. Unaomba radhi.
Nakumbuka.
Unaona? Kumbe wewe hiyo upige wewe tu playlist nyimbo umependa, umepiga mwenyewe fresh.
Upo,
Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Sasa pale na hii ndugu wa mume hii. Nao umezetu na hizi familia za ndugu zenyewe.
Tukasema hapa
Lazima tufinye kuna vitu.
Kumbe na wewe umo.
Sijasema.
Bwana, acha tuiachie kidogo iliyoshinda ili tuweze kujiweka sawa sawa, tuingie kwenye kipengele chengine cha birthday.
Happy birthday, happy birthday to you. Muda wa kuweza kukujulisha ni nani ambaye amezaliwa leo, tarehe kama leo na mwezi kama leo, tunaita kwamba ni siku ya mfanano ama tarehe ya mfanano.
Ndio.
Leo tarehe 26 mwezi wa kwanza. Kama umezaliwa tarehe kama leo, mwezi kama leo, mwaka utakuwa unaujua wewe mwenyewe, basi wakati ni wako kuweza kutafuta kupitia 0778 36 56 56. Tuambie nani, wapi ulipo, nani leo kazaliwa, anatimiza miaka mingapi pia.
Bila kusahau ule mwaliko.
Mwaliko. Kwamba umepewa ama ndio unahitaji ualikwe?
Mwaliko tunapokea bwana, tuje kukata keki kwa pamoja, muhimu sana.
Okay. Namuonyesha mzuri wa kukata keki Asha.
We tena chezea mie.
Sawa, kupitia 0778 36 56 56 kwenye line. Hello.
Halo.
Habari?
Kwema.
Kwema, ni nani wapi ulipo?
Mama Hani kutoka
Kutoka huko nani ambaye kazaliwa leo?
Mtahani.
Nani?
Hani nani?
Anatimiza miaka mingapi? Mingapi?
Miwili.
Ndio yule ambaye anasema ama? Okay. Keki wapi leo?
Ongea.
Hapa hapa Kigoma.
Okay, tuje tumpe sapoti. Mpaka tuombe.
Karibuni
Mpaka tuombe matamu hayo.
hata tuombe kawaida tu.
Asante, tukushukuru sana.
Haya, inshallah.
Haya, asante. Tumwambie happy birthday kwake pia kwa kutimiza miaka miwili mtoto Hami kama ilivyo kawaida.
Ya Allah.
Sawa, asante. Kupitia 0778 36 56 56. Tuambie nani ambaye amezaliwa leo, tarehe kama leo, mwezi kama wa leo. Tutapokea simu yako na utujuze pia kwenye line. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sauti ya nani, wapi ulipo?
Kikweni kutoka Bahri.
Karibu sana. Nani ambaye amezaliwa leo?
Leo amezaliwa shemeji yangu kipenzi Ummu Kulsumu Isa Simai. Anatimiza miaka 22 siku ya leo.
Miaka 22. Wapi huko? Yupo au ndo upo naye hapo?
Bambi huko.
Yupo Bambi? Tukamsindikize kwenda kuchukua mafenesi au?
Sisi mafenesi mtoto bana, lakini picha magoti zipo.
Kuna nini sasa huko Bambi ambacho utakipata kwa rahisi? Maana sasa hivi si msimu wa viazi vidogo vidogo.
Mimi sijatazama yote.
Basi mwambie wageni wake humu.
Haya, asante.
Haya, asante, nikushukuru pia.
Haya, kazi njema.
Haya, asante, usikilizaji mwema pia na utazamaji mwema kutoka kwako kupitia 0778365656 kwenye line. Hello. Habari? Hello.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, habari ya kwako?
Nzuri, vipi hali?
Swalama kabisa. Ni nani, wapi ulipo?
Niko Kongoroni, naitwa Bahati Mohamed.
Bahati Mohamed, pande za Kongoroni. Nani ambaye amezaliwa leo?
Kuzaliwa leo ni mume wangu Mohamed Bilali Yale.
Tena watu na waume zao. Atimiza miaka mingapi au siri?
Anafikisha miaka 39 kwa uwezo wake Mungu.
Unamwambia nini mume wako kipenzi?
Nimemwandalia tu vitu vizuri, akirudi anakuta mambo mazuri leo.
Haya. Unaweza kutudokeza kipi ambacho kaandaliwa leo mume?
Leo yani huku kwa uwezo wake alivyojipanga amechinja bata leo, kwa hiyo pilau la nguvu, karibuni nyote.
Jina lake nani? Bata.
Asante.
DJ Faza anasema kwamba jina la mume wako hajalisikia.
Mohamed Bilali Ali.
Muhammad Bilali Ali. Ushafahamu eh? Na mwenyewe amesema leo kazaliwa mume wangu.
Baba yangu. Au mimi na wewe baba yetu.
Baba yetu kazaliwa leo, baba kazaliwa. Asante, nikushukuru sana. Namwambia nini mume wako kipenzi huyo?
Mume wangu naambia nampenda sana
Tena.
Mpaka tushindi kazi.
Mashallah. Mama mengine punguza.
Hajatugusa kiupande wetu.
Sawa, asante, unampenda sana eh?
Nampenda sana kama roho yako.
Asante, tukushukuru.
Asante.
Wenye wivu wajinyonge.
Kwenye ile mada nilizungumza,
Wajinyonge kwetu bado tunasonga mbele.
Umesikia mwenyekiti?
Shukran.
Eti mwenyekiti tena. Umesikia Dayo?
Aha.
Kule nilizungumza nafsi yako inapenda nini?
Kama haipendi
Mama anakwambia
ndo haipendi.
Mama anakwambia anapenda mpaka kama
Nampenda sana.
mpaka kufa.
Yaani Yusra mtu kashasema nampenda lakini bado anataka aweke loud speaker, aandike na maandishi makubwa, bold kabisa.
Yaani kwa msisitizo. Jamani, mume wake vo.
Kashakwambia anampenda.
Unajua ulivyomsikia kupenda mara nyingi haijifichi wala haidanganyi.
Kweli.
Maneno alikuwa anazungumza hapo kama namuona yanatoka kwenye nafsi.
Sasa anatoka kwenye mdomo tu anakuwa kama yeye.
Umenifahamu? Kuna wengine tunakwambia nakupenda, lakini ndio ile unamuona tu nakupenda.
Anakurushia tu.
Anakurushia tu, anakuetia basi.
Kwa hiyo inavyoonyesha yeye alipiga goti wakati anatuambia hivyo, nampenda sana.
Hiyo yako sasa unazidisha.
Sawa, kuna 0778365656 tuambie na wewe nani ambaye kazaliwa, wala usione tabu jamani. Kama mume amezaliwa, mke kazaliwa, kwa nini usituambie kwenye line? Hello. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sauti ya nani, wapi ulipo?
Hello.
Tunakusikia, ni nani, wapi ulipo? Hello. Hello. Haya, pole sana, ni yeye sio sisi eh? Kwenye line. Hello. Hello. Hello, hello. Mawasiliano yamekuwa mabovu mbona? Inakuwaje? Faza. Mawasiliano yamekuwa hivyo sasa.
Ndio itakuwa mawasiliano. Sasa mimi hapo tena ndo nani hapo?
Sasa si DJ yuko la mitambo.
Huko siingilio.
Kwenye line, hello.
Huko wenyewe watu wa nini?
Safi, sauti ya nani, wapi ulipo?
TCRA. TCRA mawasiliano sio mazuri vipi?
Kazaliwa nani huko katibu mkuu leo?
Leo anazaliwa Arkamu Ali Haji.
Miaka mingapi Arkam?
Anatimiza miaka 6.
Alafu Arkam ni nani kwako?
Mwanangu wa kumzaa.
Ah, okay, na hujatuambia sasa.
Anazaliwa mwanangu wa kumzaa.
Kazaliwa mchumba huko. Mchumba leo anatimiza miaka hiyo.
Kabisa kabisa, namwambia hii sasa ni mbinguni kwa kula machungwa kwa wingi.
Basi So makali.
Asante, itakuja. Ndo matamu.
Unajua kali ujue sasa hivi.
Chungwa sa chungwa. Umenifahamu? Unatakiwa lile ambalo liwe kalikali kidogo.
Mazuri tu, anajua DJ Fadl.
Haya, asante. Tukushukuru sana.
Haya, nani supu?
Asante bwana.
Ngoja, chungwa unatakiwa ule kali.
Ushamuondosha hewani?
Kashaondoka.
Yaani kama utaingia katika mitandao ukasoma ukakutana na dokta, chungwa utakii kulila lile lenye utamu sana.
Kwa nini sasa?
Umenifahamu eh? Chungwa unatakiwa ulile lile ambalo lenye ukali ukali kidogo, lenye vitamin.
Ukali ukali.
Lina vitamin fulani, vitamin C, D, C, O, wanazijua wenyewe.
Vitamini gani hivyo? Ngoja, kuna mtu ambaye anaona kuna kitu kikali.
Dayu, mimi sitaki maswali bwana. Pokea simu. Maana hapa wewe utaanza kuuliza maswali hapa mpaka basi.
Kwenye laini, halo.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, sauti ya nani, wapi ulipo?
Anazungumza na Mariam Ali Sote.
Jamani, Mariam Ali upo wewe?
Nipo.
Umeadimika shosti.
Kwani nipo mambo mengi.
Basi haya, pole. Wapi, Kwarara au wapi ndo sogea?
Haya kanisani kwa warubusu zote.
Basi haya, karibu.
Na mara mumewe.
Nani kazaliwa?
Haya, leo nampongeza mtoto wa kaka yangu kwa kuzaliwa leo.
Faza kaogopa, alijua kazaliwa mume wako.
Hamna.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mahmudi.
Anatimiza miaka mingapi leo Mahmud?
Miaka 2.
Ah, okay, unamwambia nini?
Anamwambia nampenda sana.
Okay, asante, tukushukuru.
Haya, poa.
Haya, sawa. Okay, Mariam kazaliwa mtoto wa kakake, sio mumewe.
Kwani ulikuwa na wasiwasi gani Father? Kwani ulikuwa na wasiwasi gani na Mariam?
Mara pa
Kwani wewe
Eh?
mama fulani anapiga
mama mipango shemeji unajua kazaliwa lini?
Eh, najua.
Tarehe yake unaijua?
Yaani mwezi mmoja na mie.
Maana pengine mtu mtu
tarehe tarehe, tunazungumzia tarehe,
Mwezi mmoja na mie, nimemzidi mie, nimeanza mie. Najua mpaka siku, mpaka saa, mpaka dakika.
lakini sio ya leo, lakini sio tarehe ya leo, lakini sio tarehe ya leo. Kwanza wewe unajua
unamwambiaje?
Nampenda.
aka, lakini hajazaliwa leo.
Si kinyonge. Kutoka moyoni. Hajazaliwa, si kaniuliza.
Alafu Faza yeye hataki maswali, lakini
Hataki mie niulize Faza. Kuwa huru.
alafu
Kuwa huru kabisa.
yeye anakwepa maswali.
Unajua nimeuliza kwa sababu gani?
Ah.
Mara nyingi sisi waume au wanaume wachache sana ambao tunajua siku zetu za kuzaliwa, na
Mm. Mm.
Ndio.
hususan kama sasa hivi siku zinaenda, na hususan ambao wamezaliwa kuanzia mwezi wa kwanza hapa, unakutana kwamba na mwezi yenyewe kidogo huu una changamoto ada sijui na nini, unakuta tele siku ya kuzaliwa wewe inakupita, mtu unakuja kumwagiwa maji na mkeo kitandani.
Mm. Mm. Mm.
Baba mkubwa, unajua leo kama ndo umezaliwa?
Mm.
Umenifahamu?
Kweli,
Mm.
Hujui.
Mm. Lakini kama utapeleleza sana, mwanamke ni mwepesi sana kumposti mume wake, aidha kazaliwa au hata kama hajazaliwa mwenyewe, ile
Wanasema majukumu. Na maneno
Anampenda.
maneno mazuri tu.
mazuri, nakupenda.
Lakini kama utachukua hizo simu uangalie status, yaani katika namba zote ambazo upo nazo za wanaume, hakuna hata mwanaume mmoja aliyeangalia kumposti yule mke wake au mtu wake wa karibu akaandika ile maneno mazuri.
10 kwa mmoja,
Sasa kitu kimoja hapo kidogo nizungumze na wewe. Tafuta siku iweke hiyo mada, lakini leo nakidadavulia kiduchu tu.
Eh. Mhm.
Ndio.
Kwanza, mke ni heshima.
Kwa hiyo mume sio heshima,
Umenifahamu eh? Mke ni heshima.
mume sio heshima.
Sio matangazo au?
Mume ni mtu ambaye wa kazikazi.
Eh.
Ndo kuna msemo tumepewa wenyewe jembe.
Mm.
Umenifahamu eh?
Mhm.
Ndio.
Wakati mwingine tukija katika mazingira haya ya kindani ndani kidogo, kuchukua picha ukampiga mkeo na alafu unairusha, imagine zile comment zinaokuja pale,
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
utaweza kuzisoma Dayo?
Mm. Mm. Kuna unajua kuna kwa sababu subiri, usitake kunifunga kwenye hoja.
Usidai Nijibu kwanza, kwa sababu unapotuma ile picha ya mkeo, umenifahamu, kuna kitu gani ambacho unakitafuta pale ili upate majibu?
Mm. Nachozungumza Faza, si lazima umposti labda vile alivyo maumbile yake yote ukamweka wazi, kwa sababu hata sisi tukiwaposti nyinyi hatukuposti hivyo hivyo ulivyo Faza, tunakuwekea kakopa kadogo kukuficha kasura kako.
Sio wazi. Hivyo hivyo mimi bwana, ngoja nikwambie kitu. Mke wangu subiri.
Unaweza ukamposti hata na shungi.
Eh.
Wewe hivyo hivyo tuseme hapo, si umevaa hapo watu wanakuona vizuri.
Mhm.
Nikupige picha hivyo hivyo na mtandio wako na dira nikiweke, lakini nitapokuja umenipa.
Unaniwekea kikopa kwa juu kidogo kunificha kisura hivi, lakini ukweli chini message imefika, mke wangu nakupenda sana, happy birthday mke wangu.
Natafuta nini? Haya.
Eh.
Katika ulimwengu kila mmoja na akili zake, kila mmoja na mambo yake.
Unawaweka alert. Nakwambia vipi?
Anatuma mtu message, huyo mke si wako peke yako,
Ujue ila ukifanya hivyo unakuwa unawapa alert kwamba wewe mke wako mnapendana hata kama yuko huku.
Maneno hata kwenye kanga yapo. Sasa hiyo alert ndo hawaitaki.
Mimi bwana simposti na sitaki nimposti.
Inavyoonyesha hamjamaliza mambo yenu.
Sikiliza. Hicho ndo
Mambo gani?
Ayo.
ulichokibakisha. Hicho ndo ulichokibakisha Yusra.
Hamjamaliza mambo yenu.
Mambo gani?
Ndio maana mnabana, hamtaki mjulikane kwamba mna wake wala mna wake.
Wengine wanadanganywa sasa.
Kiutaratibu sio mzuri kwa nafsi yangu mimi nyepesi.
Ndio.
Umenifahamu? Ndio nazungumza sasa na mama Adinani anisikie. Mimi siwezi kumposti mke wangu.
Kwa hiyo siku wakikuposti wewe unamgomba.
Ni mko yeye mwache ajiposti mpaka achoke. Umenifahamu?
Kila mtu na anavyopenda.
Kila mtu yeye mwenyewe mwache ajiposti.
Ndio.
Umenifahamu? Kwa yeye mwenyewe. Lakini mimi siwezi kumposti, na nikishamposti guarantee nitakuwa natembea tena na akili kwamba mke wangu nimemposti. Nani ambaye atakayejibu comment?
Kila manake
Comment zitavokuja zile, wewe utakuwa unazisoma, umeshazungumza na nafsi yako dayu.
Kuna mdada mmoja
Tatizo anahofia comment nani DJ Father, lakini wengine hawapo hivyo.
Unapomposti pale pengine kuna watu wamesoma nao, wame nini nao, hiyo miaka hiyo iliyopita, leo tena unakuja unaona kumbe.
Ndio. Kuna vitu ambavyo wewe unaviepuka, si ndio?
Kuna mdada mmoja alitengeneza bifu na mume wake, alichukua simu ya mume wake, halafu akaposti, akajiposti. So unajua ile kwamba umeweka simu faza hapo, alafu mimi nimekuja kuichukua, alafu nikaweka status, nikaweka picha yangu na maneno mazuri tu ya kunipamba.
Ndio. Na maneno mazuri.
Kumbe wewe sasa kuna mtu mwingine zaidi ya mimi mke wako huko nyuma. Na huyo mtu mwingine kuja kuiona status kaanza kivumbi. Sasa na yeye ndo alio ambaye amemshtua kwamba wewe umeweka status, leo umeamua kumposti mkeo. Si unajua sio wanawake tena, hasa ukiwa mwanamke wa nje mchepuko tuseme, unakuwa unajifanya tena kila kitu unataka kumiliki, kuzuia, kudhibiti, iko hivyo.
Ndio. Ndio.
Leo ndo umeamua kumposti, kuniumiza moyo wangu, kunini nini. Kwa hiyo ikawa tifu.
Na wakati mwingine.
Kumbe mume wala hana habari pia ujue.
Ndio.
Haya, na wakati mwingine vile unavyomposti yule mkeo pale, umelifahamu eh? Ni mkeo si anakuona kule. Kuna mwanamke tu pengine ameamua tu kufanya ujinga tu.
Ndio.
Leo ndo umeamua kutupostia ubundi wako, si hivi na hivi na hivi nini na nini. Bwana angalia, unatengeneza ugomvi nyumbani.
Ndio.
Haya, onyesha sasa.
Dayu kwa wewe liko sawa, lakini kwangu mimi umenifahamu, na wale ambao wanaume wanaojielewa kama mimi, mimi siwezi.
Nani DJ Father? Ndio.
Kwa sababu masuala, mimi unajua mimi mpaka leo nikwambie ni watu wananijua, wananiona kwenye Facebook, kwenye Twitter, Dayu
Ah.
Kwenye TikTok,
unanijua.
Ndio.
Zamani nilikuwa simo mwasa.
Sasa hivi umo nakuona kweli
Sasa hivi toka kuingia kwenye chapuo na konekwa.
Ndio.
kweli.
Hebu niangalie, naandika nini baada ya kutupia hivyo vitu.
Unatupia tu vitu vya kawaida.
Nikishatupia mimi ujue ndo basi hiyo.
Imepita hiyo.
Sifungui kitu mimi.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Lakini sisi tunaweka comment zetu pale.
Mziwekeni.
Unajua mimi nimemuelewa sana.
Comment sio lazima nisome mie hivyo ujue. Nyinyi watu wa mitandao.
Wengine watasoma
Kuna watu wanapenda kusoma comment kuliko hata kuangalia picha.
Kabisa. Kweli, kweli, kweli.
Umenielewa? Mimi mke wangu akikaa na simu hivi, hata wasiwasi zamani nilikuwa na anachati na nani huyo? Lakini sasa hivi nikikaa unamkuta anacheka peke yake. Mpe furaha.
Zinafurahisha.
Enjoy. Zile comment zinachekesha, lakini sasa kama ataikuta comment pale inanihusu mimi.
Sana.
Mbona bebi wangu siku hizi umenitupa ndo unaonyesha mkeo? Hapo hapo guarantee comment haisome atarudi kwangu. Hii comment vipi?
Kwa hiyo kwako si sawa.
Lazima akujaji.
Kwako sio sawa kiufupi.
Mimi nimemwelewa DJ Father, kuna vitu ambavyo anaviepuka. Unaambiwa bora kheri maisha yote kuliko shari.
Kabisa.
Kuna vitu anaviepuka, si kama hajamaliza mambo yake, kashamaliza mambo yake.
Kashamaliza.
Dayu, nataka nikwambie
Okay.
Lakini kuna vitu moyo wake mdogo DJ Father hauchukui.
kitu kimoja. Tuzungumze kitu kimoja. Ukimwona mtu kazunguka we mpaka kaoa, ujue huyo mtu tayari kashachoka akaamua kubaki na wewe.
Ndio.
Kuna wengine hapana Faza.
Kweli.
Kuna wengine hapana.
No. Unajua
Mi mambo mengine sina. Kwa sababu nikiwaza hapa kuweza kusema nimtafute mtu mwingine kuku 15,000.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Sijui ni nyumbani kwangu dagaa linanishinda.
Kweli.
Umenifahamu? Ya nini?
Unaangalia maisha.
Na ukienda kule unaparwa miguu, unasafishwa kuche, unapikiwa, unatandikiwa. Sasa nini jamani?
Asante Faza.
Faza, tuwashindikize bwana aliozaliwa, lakini mimi bila kusahau nimpongeze Zainab Haji, Bihaji tunamwita.
Ndiyo.
Kazaliwa.
Zainab Haji Khatibu ni customer care wa Baiti. Kazaliwa, lakini yeye kazaliwa siku ya jana, lakini mwezi ndo huu huu. Akasema Dasha, kwa nini usinitaje leo kwenye chapuo? Jana alikuwa chapuo hamna. Kwa hiyo na yeye tunampongeza.
Kazaliwa jana Zainab, customer care.
Lakini Ni customer care
Kuna vilugha vyao napenda wale customer care. Kuna lugha fulani za customer care wanapenda. Karibu mteja, tukuhudumie.
Ni mpole sana, ni mpole sana. Yaani wateja wetu wa Baiti wakienda pale wanafurahia sana huduma zake kwa sababu ni mnyenyekevu, mwenye khushui, anakubembeleza wewe mwenyewe unapenda. Mungu amjalie kila la kheri katika maisha yake. Na tuwasindikize kwa wote waliozaliwa kwa siku ya leo.
Happy birthday kwao tuseme.
Happy birthday.
I wish you. Tusindikize kwa chochote tu. Wao ndio watu washinikize kwa nini? Makofi, ngumi, Makonzi.
Makofi wataumia.
Hatari.
We sindikiza tu fadha.
Sindikize.
Kidogo dogo tufurahike kidogo.
Kama kwa vigeregere.
Yaani unavyotaka na sisi tunataka. Si ndio? Ehe. Ya yote kwa yote tunaenda kupika.
Leo umetuandalia nini sasa?
Leo bwana, leo kwenye mapishi tutapika chipsi zege.
Kwenye mapishi. Chipsi?
Chakula cha watoto hicho.
Zege.
Na watu wazima ujue.
Lakini zege hii ambayo mimi naipika kwa siku ya leo, chipsi yani viazi mbatata sitovikaanga.
Mnavichemsha?
Tumezoea kukaanga, lakini leo tutachemsha.
Inakuwaje? Unafanyaje?
Tulia kwenye safu yako.
Hapana, ni pa maajabu.
Bwana, unachukua viazi mbatata, unavimenya, unavikata kama vile chipsi.
Korefu.
Vile vile chipsi hasa.
Kuna chipsi makwaru za mbatata pia.
Chipsi hizi za mbatata, chipsi zege.
Chipsi kuku.
Ukimaliza kuzikata unazikosha mwenyewe kama mara mbili mara tatu, inategemea na ule, kwa sababu viazi vingine vinakuwa vichafu sana. Vinakuwa vina udongo. Unavikosha mpaka vinakuwa visafi. Unachukua sufuria lako, unatia viazi vyako mbatata, unatia na chumvi, itapendeza zaidi ikawivia kabisa, unatia na maji, unateleka mwenyewe. Unasubiri viive. Vikimaliza kuiva, si kama vinaiva sana tena mpaka vikawa vimevurugika, hapana. Unaweka pembeni, unagida maji yako. Unachukua mayai yako kama mawili, matatu, inategemea na mayai ambayo wewe umepika. Ukimaliza unabanja mayai yako, unatia ndani ya kibakuli, unatia chumvi na viungo. Unaweza ukachukua kitunguu maji, carrot, pilipili boga, ukachanganya pamoja na mayai. Ama unaweza ukaweka kwenye chipsi, si lazima kuchanganya kwenye mayai pale. Ukachukua frying pan yako, unachukua zile chipsi zako ambazo umezichemsha, unatia ndani ya frying pan yako, unakatia vile vitunguu maji, carrot, pilipili boga, alafu unatia na mafuta yako kidogo, unamwagia na yale mayai yako. Ukimaliza unasubiri yashikane vizuri, unageuza, unatia mafuta yako kidogo. Mafuta ni yanatumika kidogo sana. Unatia mafuta yako, unasubiri yaive. Chipsi zege zetu za kuchemsha tayari kwa ajili ya kula. Unatafuta kijuisi chako kibaridi mwenyewe. Kama hupendi juisi, unatafuta maji yako ya baridi ama maji ya kawaida, vyovyote. Mchana mwema.
Hazivurugiki?
Hapana.
Okay.
Hapana, hazivurugiki kabisa. Na kama nilivyokuambia usizipike kama vile mpaka tena zikavurugika, hapana. Zinakuwa nzuri tu kwa yule ambaye Yani ziwive, lakini zisiwive ile kama ndo unataka kufanya nini katlesi na kachori.
Zikishatoka povu tu.
Na hii ni nzuri kabisa kwa wale ambao hawapendi sana mafuta. Mafuta wanatumia kidogo katika kukaanga tu lile yai, kwa sababu ndio utakuwa huna jinsi, lazima yai ulikaange kwa kutumia mafuta.
Na chumvi unaweza ukaweka kwenye ile yai wakati unalipiga kwenye kibakuli chako au
Unatia kwenye yai pale unapolipiga. Kumbuka huku mwanzo tayari tushatia chumvi, kwa hiyo na huku kwenye yai ipate ile ladha ladha kidogo tu unatia ehe. Na hakuna kitu kizuri kama chumvi kuichemshia, kwa sababu unaambiwa chumvi mbichi sio nzuri.
nzuri. Nzuri.
Sawa, tumekusikia Asha. Asante pia kwa pishi. Tukushukuru msikilizaji pamoja na mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi tokea pale saa 4 kamili za asubuhi kupitia kipindi cha Chapuo. Tuseme shukran sana, tumekamilisha hivyo kwa siku ya leo.
Mimi naitwa Asha Hamadi, mtoto halali wa Hamadi Salehe, mjukuu wa Saleh bin Daudi, kijukuu cha Mtume na aka zangu tele mjini. Maana nikisema nizitaje hapa jamani nitamaliza siku. Muhindi wa Kusini Unguja, mama mipango mwenye mipango yake mjini.
Msomali wa Kizimkazi.
Jamani, tuonane kesho panapo majaliwa.
Na umechapuka, hongera. Bwana, mimi naitwa DJ Faza Baba ma DJ Zanzibar nzima. Kuna mkate mgumu mbele ya supu na kimaji mjini bila mtu. Tumefurahi sana kumwona Dayo, karibu sana kwenye Chapuo.
Asante.
Imeze.
Uzuri wa kwenye kiti siku hizi unaenea. Yusra Mohamed Golden Voice, tukwambie mwe na mchana mwema.